Naam, karibu sasa moja kwa moja katika uwanja maalumu hapa kwa ajili ya kuyapitia haya matukio ambayo nimekuambia leo tumeyakusanya katika mchezo wa Ngao ya Jamii. Kazi wakati unaingia kabla ya kupata matangazo kidogo ulitoa uamuzi wa FVS.
FVS. Yeah.
Lazima uongee Kiingereza kaka, kulikuwa na haja gani? Uongee Kiswahili tu eh?
Tulia, nitakujibu. Nitakujibu.
Na mimi nina shauku ya kutaka kujua.
Nitakujibu.
Sawa.
Hiyo baki nayo.
Ehe.
Nitakujibu.
Utanijibu?
Yes.
Unaniahidi, si ndio?
Insha Allah.
Karibu ukae.
Shukran.
Lakini pia nimwite Omar Yusuf, naye pia ni mwamuzi mstaafu, yuko hapa. Karibu sana Omar, kiti chako hicho hapo. Nimwite mzee wangu Ali Mkomwa, karibu sana. Siku nyingi sana hatujaonana mimi na wewe, ingawa uliniambia kwamba wewe unanifuatilia fuatilia, ukikaa nyumbani unaangalia Kipyenga
Ni kweli.
Bila shaka.
unaniona, kwa hiyo mambo yanakuwa ni mazuri, ila mimi kukuona ndio inakuwa shida kidogo. Tuanzie hapo kazi.
Na
Kulikuwa na ulazima gani wa kusema kwa lugha ya Kiingereza pale?
FIFA ina lugha zake ambazo wamethibitisha. Communication zote zinazohusiana na masuala ya football yanatakiwa kuwa kwenye lugha hizo.
Ndio. Aha.
Kiswahili sio mojawapo.
Ala.
Zilizopo ni Kiingereza, Kifaransa, Kihispaniol na Kiarabu.
Ala.
Yeah.
Lugha nne rasmi.
Yes. Yes.
Sio ufike pale useme jamani
Sio nianze kufika Mene VFVS Medeka.
Yaani upige kwa lugha yako nyingine yoyote, hiyo haikubaliki.
Hapana.
Sawa. Omari, huu mfumo kipindi kilichopita tuliozungumzia tukasema utafanyiwa majaribio katika mechi ya Ngao ya Jamii, na tumeona imetumika angalau. Wakati mechi inaendelea, mimi nikasema kwamba mbona hatuoni tukio linatokea? Ina maana makocha wanaridhika na haya ambayo yanaamuliwa, si ndio? Lakini baadaye likatokea, nikasema afadhali angalau tuone matumizi yake yanakuwaje. Tunapata picha gani?
Katika kutumika hiyo jana, maana jana tuongelee mchezo wa jana.
Jana na
Tuna picha iliyokuwepo kwamba sasa yani tunabadilika, yani katika mfumo wa football tumebadilika tayari. Angalau jana imetumika, basi tunaendelea kubadilika, na maana tunaenda mbele zaidi. Ina maana tunatoka kule tulikokuwepo katika mambo ya kulalamika, sasa hivi tunakwenda katika mambo ya utandawazi.
ndio
Mimi naona tunabadilika sasa hivi.
tunabadilika.
Tunabadilika.
Umepokeaje mzee Mkomwa?
Nimepokea vizuri kwa sababu tulikotoka sisi na sasa mabadiliko yako juu sana, na mpira sasa hivi ni wa kisasa sana.
Ndio
Mambo kama yale yatatuongezea kutondolea malalamiko. Hapo nyuma kulikuwa malalamiko yalikuwa mengi sana. Kwa sasa hivi sinaonekana kwamba inawezekana yasishe, lakini yakapungua kiasi kubwa sana.
yakapungua. Na kuna wakati nakumbuka tulikuwa tunazungumza hapa kwamba waamuzi wetu tusiwalaumu sana na wala tusiwalinganishe na waamuzi wengine, kwa sababu wenzetu huko wanapata vyombo kama hivi vya kwenda kutoa uamuzi kuwasaidia kama tukio halijaenda sawa sawa. Tumeletewa sasa.
Naomba nikupe scenario moja.
Ndio.
Hii tukio ambayo Ahmed Arajiga ameenda kuangalia kwenye FVS ishatokea kwenye mechi ya dabi.
Ndio.
Hii ishatokea.
Tukio hili ama
Yes, na mwamuzi alihukumu faul. Yes, alihukumu faul. Goli la kujifunga la Kijiri dakika za jioni kabisa. Unakumbuka ni faul na tuliichambua hapa.
Nakumbuka na
Nilisema kwamba nani yule striker Mzambia alikuwa Msonda,
Musonda.
Kennedy Musonda.
Ken Musonda alipeleka kichwa, aliinamisha kichwa kwenda kwenye mguu wa Okejepha. Kayoka akahukumu faul.
Ndio.
The same thing imetokea hii hapa jana.
Sasa mniruhusu tuanze kuliangalia hili tukio kama mlivyosema. Hii ni mechi ilikuwa kwenye dakika ya 81. Tukio limetokea dakika 79 hivi mwanzoni pale. Tukio lenyewe ni hili. Umeliona hilo? Peter Shalulile amenyanyua mguu wakati Mwingine akaweka kichwa. Wakati tukio hili linaendelea na mpira ukaendelea.
Yes.
Halafu baadaye zile slot nne, kuna foul ilitokea hapa katikati.
mpira ulipotoka
Kuna foul ilitokea, ndio mwamuzi akaombwa aende akajiridhishe.
Aha. Kwa hiyo kilichotokea ni mchezo ulisimamishwa.
Ulisimamishwa na kwa sababu ya faulu ambayo ilitokea.
Yes.
Tutaiona hiyo faulu yenyewe ambayo pia ililalamikiwa vile vile.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo akaenda akajiridhisha tukio lilivyotokea, halafu akarudi kutoa uamuzi baada ya kujiridhisha. Na hapa alisikika akizungumza kwa sauti pia vile vile. Huyu hapa
Aliongea kwa lugha gani?
alizungumza kwa lugha ya Kiingereza kama ulivyofanya wewe. Lakini tulimuelewa. So maneno kwanza yalikuwa machache na ikawa imeeleweka wazi kabisa kwamba defender ameucheza mpira.
Yes.
Kwa hiyo hakuna faulo yoyote ambayo imetokea.
No foul.
Mzee Mkomwa, umetazama hii mechi Bila shaka.
Bila shaka.
Wewe ndio Arajiga sasa huko uwanjani hapa. Ungeiamua vipi?
Mimi hapa kwa mimi hapa ile mpira kwanza ulikuwa unachezwa juu.
Ndio.
Mpira eneo lile mpira ulioinuka juu ni mpira kucheza kwa vichwa. Sasa lazima mchezaji angekuwa na tahadhari sana kuinua miguu katika eneo kama lile. Na kama hapakuwa na contact haiwezi kuwa penalty kwangu. Lakini kwa sababu ni mchezo wa hatari ingekuwa indirect free kick kwangu.
Hebu ifafanue vizuri labda sijakuelewa hapo.
Kama hapakuwa na contact, pangekuwa na contact tu ni penalty.
Kwamba yani ule mguu ungegusa kichwa kile ingekuwa penalty.
Ungegusa kichwa penalty. Mimi ningeamua penalty.
Kwa kuwa haijagusana,
Haijagusana, ilikuwa ni mchezo wa hatari, maana yake ningeamua indirect free kick. Kwa sababu indirect inapigwa popote.
Sasa pale ingetengwaje pale?
Indirect inapigwa mahali popote. Kama iko ndani ya mstari inarudishwa nyuma hadi sita, wachezaji wanajipanga golini.
Aha.
Lakini kama ikizidi nani kwangu mimi.
Omar Yusufu, unakubaliana na haya?
Mimi nakubaliana naye kwamba kama tunaiangalia hii ilikuwa faulu ya kama anavyosema mzee, kama kuna contact ingekuwa indirect free kick. Kama ingekuwa direct free kick, ina maana ndani ingekuwa penalty. Lakini kama contact hamna ingekuwa direct free kick. Unaona? Lakini katika tukio hilo hilo ninavyoliangalia, ina maana hapo kama kulikuwa kuna matukio mawili hapo maeneo hayo.
Ndio. Ndio.
Kuna tukio la kwanza niliona kama alifanya Ismail Tule. Naona kuna sehemu kabla ya hilo Ismail Tule alienda kumpush Mwamnyeto.
Hapa.
Yeah.
Hapo hiyo. Uiona hiyo?
Ngoja tuiangalie vizuri hicho ambacho unakisema. Yaani maana yake unasema macho yetu yaangalie hapa, sio?
Angalia hapo ndani.
Ama sio hapa?
Sio hapo.
So hapo.
Aha.
Nyuma.
So hapo.
Sio hapo.
Nyuma.
So hapo. Wakati nenda mpira unaenda.
Nyuma kabisa huko. Huko.
Pause hapo.
Hapo ndio inapigwa sasa.
Huyo mchezaji wa mwisho wa Simba huko ambaye yuko mbele ya wachezaji wawili wa Yanga.
Mwangalie Mwamnyeto, umeona
No, no, njoo mbele, njoo mbele.
njoo.
Mbele kabisa.
Umeona Mwamnyeto alipokaa?
Hapa.
Mbele yake kuna nani? Unaona mchezaji alokaa kati huyo?
Unamzungumzia huyu?
No.
Huyo alokaa kati, huyo huyo.
Huyu wa katikati? Aha, wa katikati hapo.
Ismail Tule.
Ehe. Ngoja tuiangalie taratibu. Kuna tukio la kusukuma.
Huyo, unaona?
Aha.
Ya kawaida hiyo.
Unazungumzia hapa, sio?
Nazungumzia hapo.
Kuna ile pushing
Kuna kama pushing kabla halijatokea ile tukio la huku tunaolitaka kuliongelea.
la mpira wa juu na kichwa na mguu.
Kichwa na mguu. Naona kulikuwa kama kuna tukio la kwanza ndo hili.
Ni kama jezi imevutwa kwa nyuma hivi.
Naona? Kuna pushing, naona huyu kasukuma hapo.
Hiyo.
Umeona?
Hapo. Lakini mchezaji wa Yanga, ngoja nikuonyeshe vizuri.
Umeiona Katanga?
Angalia hii mikono ya mchezaji huyu.
Mwamnyeto alishika kama break hivi, Alafu kapeleka mikono nyuma kumzuia nani hii.
Amemshika mwenzake huku nyuma, sio?
Anamzuia. Na hiyo it's something very common kwenye nani?
Ni ya kawaida sana.
Kwenye kona. Sasa tunachotakiwa kuangalia impact ya hicho kilichoendelea hapo. Unasikia? Impact yake ilikuwa wapi? Umeona? Kwa sababu mpira umeenda kwenye in the favor of goalkeeper pamoja na sawa.
Sawa hapo
So yani sidhani kama hiyo tuna umeiona
Sawa hapo Katanga, hapo nimeona vizuri.
Umeona vizuri eh?
Nimemwona Mwamnyeto
Mikono yake
alimzuia fulani hivi.
aligadi hapa. Sasa
Kwa hiyo vitu kama hivyo kwenye kona
vya kawaida.
Ni vya kawaida eh? Kwa hiyo sasa hapa
Maana ili kwa nini tumefika hapa Katanga?
sawa.
Tunataka tutengeneze uzani kwa sababu mtu mwingine anaweza akakwambia mbona pale yule alianza kusukumwa. Ndio maana
Tena hapa inaonekana vizuri zaidi hapa. Yes.
Unaona sasa?
Hapa inaonekana vizuri zaidi hii hapa. Unaiona hii?
anamblock asiende
Linatokea anamblock asiende kwa sababu yuko mgongoni kwake.
Yuko mgongoni kwake.
Anatumia mikono yake kumzuia asiende hapo.
kumuondoa. Yeye kumzuia huyu kutaka kumuondoa.
Kutaka kumtoa ili apite yeye pale.
Sasa Katanga, mpira jana mimi niliangalia kwenye kibanda umiza, unajua siku hiyo kuangalia nyumbani. Ndio maana likaja kwanza na tukio hili.
Sawa sawa.
Ndio maana kwanza lilianza kuzungumziwa hili.
Ulianza kulizungumzia hili.
Yaani watu walianza kulizungumzia hili.
Kwamba kuna tukio limetokea kwanza kabla ya huo mpira wa juu.
Kabla ya hii. Unaona eh? Kabla ya hii, kwa sababu hii mpaka watu wanatoka waka bado wanapigizana kelele.
Wanabishana bishana. Aha.
Lakini kwanza wengine wanakwambia mbona alianza hii kusukuma? Na mimi sasa ndo nikasema kwanza lazima nakuja na tukio hili tulichambue vizuri. Naona kwa hiyo hapo naona tumeliweka sawa.
Tuko vizuri. Asante. Kazi. Ameamua sahihi ya Arajiga?
Yes. Correct decision. Yes, correct decision.
Kwamba
Omar, uzuri moja mimi na wewe no.
hakuna foul. Sasa kwa nini hakuweka ile direct free?
No, hamna foul ya indirect free kick hapa.
Kwa sababu hakuna
Wala hakuna nani, hamna foul ya penalty. Ipo hivi.
lakini mpira wa juu unacheza kwa mguu. Hebu tu
Sorry. Pause.
hapa.
Peleka nyuma.
Nyuma kidogo.
Wakati mpira wa pause hapo.
Hapa.
Hapo. Leta mpira kwenye mikono ya DR.
Haya.
Umeona, naomba tuangalie position ya wachezaji wote. Sawa. Naomba rangi nyekundu.
Rangi nyekundu hii hapa.
Yes. Kwa maana aliyedai kucheza foul huyo hapa. Namba, hatujaweka namba, niweke namba.
Ngoja nikutolee. Nikuweke namba haya.
Yes. Huyo hapa. Sawa. Niweke njano. Alidaiwa kucheza foul.
Huyu hapo.
Sawa. Kesi iko kwa hao wawili.
Sawa.
Haya, ilete sasa.
Tuilete polepole.
Angalia mpira unaenda in favor of nani? Mchezaji wa Yanga. Nani?
Shalulile.
Shalulile. Au sivyo? Macho ya Shalulile yalikuwa wapi?
Anaangalia mpira juu.
Haya. Huyu nani huyu fullback?
Mligo.
Mligo.
Mligo Antonia.
Anthony Mligo anaona kabisa kwamba huu mpira unashuka chini. Yeye anainamisha kichwa chake kupeleka chini. Kama alikuwa na interest ya kucheza mpira, angeurukia kule juu.
Sio kichwa kufanya tena hivi.
Anaupeleka kichwa chini. Ina maana anahatarisha usalama wa nani?
Wa kwake mwenyewe kwanza.
Wa kwake mwenyewe. Yeye ndo anakuwa mzembe pale.
Kwa sababu yeye anainama manake.
Okay, tuseme hivi, yeye ameenda kuomba foul. Nikipeleka hapa, mguu ukija ukinigusa,
Kwa lugha ya mtaani wanasema yani amenunua faul.
kainunua. Exactly.
Sasa angalia hicho ambacho unakizungumza kabla hujaondoka. Anaangalia mpira Shalulile juu na Mligo anaangalia mpira juu.
Sawa.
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 Wanakwenda wanafika hapa, ndio anainamisha kichwa.
Sawa. Yeye anainamisha kichwa chini.
Sasa mpira unakuja saizi afanye nini sasa?
Si unakuja chini?
Sasa yeye afanyeje hapa?
Ndio maana nimesema wakati unaenda ku attempt for the ball, au sivyo? Unaangalia kwamba huu mpira mimi naenda kufanyaje, au sivyo? Na Ashaona unakuja kwa juu, kwa nini asiwahi kucheza kwa juu? Anakuja kwa chini. Kama kichwa kingekuwa kimenyoka hivi, au sivyo? Alafu mguu umekuja hapa, hapo ndipo tunaposema amehatarisha usalama wa mwenzake.
Kwamba kichwa chake Mligo kingekuwa kimekaa sawa, lakini kakipi amenunua hii.
Yes, yeye kainamisha chini, hii kainunua hii.
Sasa kuna tukio moja mtanisaidia hapa. Baada ya Arajiga kutoka kwenye VS na kutoa uamuzi,
Ndio.
tumeona wachezaji wa Yanga wanalalamika.
Okay.
Utakuja kuniambia hapa. Utakuja kuniambia, nikuruhusu sasa kidogo, alafu uangalie haya maamuzi yanayotolewa, alafu wachezaji wa Yanga wanalalamika. Watu wakawa wanajiuliza sasa, faida mmepata kwamba hakuna faulu ambayo mmecheza, mnalalamika nini? Si ndio? Muangalie hapa. Alafu mtanijibu pia kwa nini fourth official alienda kumsaidia kwenye VAR hapa. Inaruhusiwa hii? Ama mfumo wetu ndio unataka hivi? Kwenye VAS.
Kwenye FVS pale anaenda mwamuzi.
FVS, Football Video Support. Nishazoea VAR. Ni mfumo mpya.
Labda assistant, I mean, labda fourth official alienda ili kukiwepo na inconvenience ya na mtu mwingine akitaka yeye ndio angekuwa na
Ndio. Utaisemea hiyo. Tusaidiane vizuri hapa sasa.
Pale matokeo pale mengi.
Yes, ndio ile tukio hilo hilo.
Ile linakuja mbele.
Walikuja wakalalamika baadaye wakati uamuzi ulipotoka. Sasa nisaidieni basi hapa tu katika upande wa fourth official kwenda kuzungumza naye, kwenda kutazama naye pamoja katika hili tukio, ndio utaratibu ama ni nini? Na nimeona walikuwa wanazungumza pia pamoja. Tusaidie hapo ili tutoke hapa kwenye tukio hili tuangalie tukio jingine
Sio
hapa.
Labda ni mimi kwa maoni yangu, hii ni teknolojia kwa sisi kwetu ni mpya.
Ehe. Hao unaona hawa eh? Wako pamoja.
Kwetu sisi ili jambo ni jipya, na ndani yake wao walishapata mafunzo.
Ndio.
Kwa kawaida tulivyokuwa tunataka na inavyotakiwa huko nyuma katika zile za wenzetu, anaenda mwamuzi peke yake, lakini hii tunaona kwenda wawili. Hili ni jambo lina maelekezo.
Kwamba
Inawezekana ni maelekezo, na kama sio maelekezo ni jambo haliwezekani. Sio taratibu mzuri kwamba ikitokea uende wawili, labda niende kasaidie maoni.
maelekezo kwamba twende
Kwa maoni yangu mimi nafikiri
na hata ukiangalia hapa katika hii video ndogo hapa wanashauriana. Angalia hapa katika video ndogo wanashauriana, halafu wanaondoka. No, mimi sio mtaalamu, ndio maana nataka nijue kwenu wataalamu kwamba huu ni utaratibu wa kawaida ama kama ulivyosema, kwa sababu mfumo ni wa kwetu mpya umekuja, labda maelekezo yametoka namna hii kwamba anaweza kwenda na mwingine
Lakini kwa hilo kwa mimi huo ni ushawishi mwingine, kwa sababu mwamuzi wewe ndio ulimuona, kaone mwenyewe afu toa maamuzi wewe mwenyewe. Hata kama anakwenda wa pili wameshauriana, sisi tunaona kama kuna mipango kama hiyo acha tuna nini na nini, sisi tuelewaje? Wakati wewe ndio mpira ni wa kwako, umekwenda kuuona. Huyu wa pili kaenda kwenda kutoana ushauri, labda iwe wameelekezwa hilo.
labda.
Labda kama sio maelekezo, hiyo ni wrong, sio jambo la sawa sawa.
Omar, wakati rais wa TFF Wallace Karia anatambulisha huu mfumo kwamba utatumika, alisisitiza akasema kwamba ni tukio ambalo atakwenda mwamuzi peke yake bila kuwa na mtu mwingine, atakwenda kuangalia.
Sawa sawa.
Sasa hiki tunachokiona tunamaanisha kitu gani? Au walielekezana labda kwamba tufanye hivi?
Kwa kauli ya rais itapana itakuwa sijajua huko kwenye mafunzo kama anavyosema mzee wangu walivyofundishwa, labda ikitokea hilo tukio nendeni mkaangalie, na force official lazima aende, lakini sio mara kwanza leo tumeangalia hii VFS au VAR.
Naam. Naam.
Unaona ni mara nyingi, akina mara nyingi sana unavyoenda kuangalia unamkuta ni mwamuzi peke yake anaenda anaangalia, tena yeye anakuja kutoa lile aliloona.
Hiyo ni VAR hiyo ambayo ina ushauri.
Wale hiyo VAR mara nyingi yani tunaona, yani tulishaona na ishaanza kutokea, sisi wa kwanza kuitumia. Unaona wapo watu waliotumia na tushawahi kuona anaenda mwamuzi yeye peke yake.
Sawa.
Sasa sijajua kwa sababu walikuwa na mafundisho juzi, inawezekana labda wao Wafundishwa waboresha zaidi, ikitokea nendeni wawili mkaangalie ili yote mujilizishe, na kama kuna kitu msaidiane.
Wameboresha zaidi kwamba waende wawili Kwa sababu Kazi ameanza kuongea kitu kimoja hapa, ameniambia kama kutakuwa na yani ile watu wanamfuata sasa mwamuzi wakati anakwenda kuangalia, huyo fourth official anakuwa kwa ajili ya kusaidia aidha kuzuia. Lakini pengine hii VS ni kwa sababu kocha anaongea na fourth official na fourth official anamwambia mwamuzi, ndio maana wanakwenda wote. Kwa kifupi tu,
Kocha anamwambia fourth official.
tukio likitokea, kocha sio anakwenda kusema naomba kwenda kufanya review, anamwambia fourth official.
Yes, yeah. Ndio. Ndio. Akafanya sasa maelekezo hayo, fourth official atampa mwamuzi pale atakapomwita, bwana coach fulani anahitaji review, kuna kwenye incident hii hapa.
Naam. Anataka Naam.
Kitendo cha kwenda tena pale
Kwenda wote. Tutoke tuangalie tukio jingine. Nakuletea matukio haya kwa sababu tunaanza msimu na kuna mambo huwa yanajitokeza. Tuliyaona katika misimu kadhaa huko nyuma, lakini tuyaone tena kwenye msimu huu, na tuna mfumo, sidhani kama ni sawa. Dakika ya 37 Arajiga anaonesha yellow card kwa meneja wa Yanga Walter Harrison. Prokushani ambayo imetokea hapa, maneno maneno haya anakwenda. Kwa nini? Kwanza kulikuwa na tukio limetokea, Bakari Nondo Mwamnyeto ameruka juu na mchezaji wa Simba alafu akamweka chini. Mwamuzi akapuliza filimbi kuonesha kwamba hii ni foul halali.
foul It's a foul, yes.
Ni kweli.
Kadi inatokaje kwenye benchi?
Hii tunaita unsporting behavior kwenye technical bench. Nadhani Walter Harrison atakuwa ametoa shutuma kwa mwamuzi, na hiyo moja kwa moja inapeleka ahukumiwe. Na hata Mwamnyeto ukimwona hapa anaipinga hiyo foul aliyoicheza. Obviously foul ipo, na sio lazima mtu anapocheza mpira kwa kichwa huku chini hakuna foul anaweza kafanya. Pale foul ipo, ukimwona nani Mwamnyeto kuna mkono umeenda juu ya kichwa ya nani, angalia hapo vizuri, umeona huo mkono.
Kumkandamiza.
Kwa hiyo alimzuia mchezaji wa Simba kuweza kuruka, na hii inampa support yeye kuweza kwenda juu.
Kwenda juu
Kwa hiyo foul ilikuwepo.
Anatumia kama ngazi hivi manake.
Kadi ni dissent by word. Atakuwa yes, atakuwa amepinga maamuzi.
Maneno maneno. Na kwa waliotazama mechi alisikika, unasema alisikika wote akisema
kwa maneno.
Alifika,
Alisikika.
kwamba hiyo sio faulo.
okay.
Inatafsirika kama anamfundisha mwamuzi kazi yake, labda
Ni kupinga maamuzi,
Anamcommand.
anamlazimisha
Anamcommand. Hiyo sio kumfundisha, anamcommand. Kwamba sio foul.
kwamba hiyo sio faul.
na pale ameonyesha uimara mwamuzi. Vitendo kama hivi hapa akiendelea kuvidhibiti ndio tunaongezeka kiuwezo, kwa sababu hao wakizoea kujiona wao ni wakubwa, huu ni mtihani.
Kwani wao wakubwa? Ndio kama hao wakubwa kweli?
Wakijiona
Hao wakubwa.
Wakubwa sawa, wakijiona wakubwa manake waone kwamba
Nakuuliza, hao wakubwa?
katika hizi mechi watu wote wako sawa jamani. Katika mechi wote hawako juu ya sheria, wote wako ndani ya sheria. Ndio maana sisi tunachambua hii mpira, tunachambua hapo kwa sababu nini?
Katanga nikupe
Tunataka kuona mambo yanaenda haki bin haki, na ndio maana Azam wanaweka vitu hivi ili watu waone, na sisi tunajaliana, hakuna mkubwa juu ya sheria.
Haki bin.
Watu wote katika sheria tuko sawa. Hasa huwezi katika mechi kama hizi kuonekana ndio nani, watawazoea watu hata kwenye mechi nyinginezo. Maamuzi wengine wataona kwamba ile iko sawa, wakiwadhibiti hivi TF nani, bodi ya ligi itawadhibiti.
Kazi utanieleza kitu ulichokisema, lakini Omar Yusuf tukirudi utaniambia Walter Harrison, nakumbuka kuna mechi moja aliingia katika mzozo kama huu na Clatous Chota Chama, nakumbuka katika benchi mambo yakawa tafrani.
Nakumbuka.
2-2.
Lakini pia utaniambia katika hilo kwamba pengine mwamuzi imetokea tukio mara moja katika benchi ndio lazima utumie kadi asiende kuzungumza kwa mdomo labda pengine.
Sasa.
Kazi, kabla hujaniambia hayo ambayo ulisema unataka kuyadokeza, Omar, hebu tuambie kwamba Walter Harrison meneja wa Yanga aliingia kwenye mtafaruku kama huu.
Hiyo inaweza ikawa ni sababu ya mwamuzi kureact haraka kutoa kadi badala ya kwenda kutumia mdomo, pengine kuonya kwanza.
Hapana, huyu Walter Alson, ili ujue, ndio maana mchezaji ukiwa una makosa yale ya kujirudia rudia, hata waamuzi wenyewe wanakuwa wanafanyaje, wanakusoma, wanakuwa wanakukalili.
Nakukariri.
Kwa hiyo ina maana huyu hata waamuzi washamkalili kwamba haya ndo matatizo yake. Na hapa ujue Katanga kwamba yeye sio labda Arajiga katoka tu moja kwa moja kaja kumpa kadi, kaitwa hapo na fourth official. Ukiangalia hata wakati anakuja fourth official yuko pale pale karibu na yeye ndo anaelekeza. Na maana lile neno hapo, kuna neno aliongea kama jana ulikuwa karibu na screen, aliongea no foul. Aliongea no foul, ina maana ukija kapinga maamuzi ya mwamuzi.
Ya mwamuzi.
Na maana na yeye ni yuko katika technical bench, anastahili kuoneshwa yellow card kwa sababu yeye sio mkubwa kuliko mwamuzi. Na akiwa mwamuzi hapo ndani, ina maana nyinyi wote atakuwa mumsikilize yeye. Na mwamuzi ndio mwenye mchezo wake, ndio bosi wa huo mchezo, na yeye ndio mwenye mchezo wake.
Ndio bosi wa mchezo,
Kwa hiyo hatakiwi kupingwa yani na yoyote humo ndani.
Kila mmoja afanye kazi yake.
Kila mmoja afanye kazi yake. Yeye kama ukosewa atahukumiwa baadaye, ndio maana unasikia kasimamishwa, kafungiwa, kila atahukumiwa baadaye, lakini hapo ni maamuzi yake.
Kwa mujibu wa taratibu. Huyu mtu
Akisema yeye goli goli, akisema kadi kadi. Unaona bwana?
Kazi, niambie kile kitu.
Tuliongea sana nadhani kwenye ile mechi ya dabi ya
Muungano.
Meja General Isamuhyo.
Ya 2-2 ile.
Yes, kuhusiana na technical bench ya nani hii ya Yanga. Hii sasa hivi tuna mfumo mpya na kuna mabadiliko makubwa tutayaona kwenye ligi yetu inshallah.
Ndio tutayaona.
Ni vyema tukaweka discipline kwenye technical bench. Why? Technical bench ndio mzazi wa wachezaji kwenye mechi.
Sawa sawa.
Ukipoteza nani, ukipoteza balance, it means hata wale wachezaji wanaweza wakapoteza balance ndani ya mechi.
Sababu wataona kama hao wanafanya na sisi tulipuke.
Yes. Ina maana sisi tunaonewa. Yani unatengeneza mazingira fulani ambayo, so ni vyema most of the teams zijitahidi kudhibiti technical discipline kwenye technical bench zao. Yeah.
Niliwahi kuuliza nani mwenye ruhusa ya kuzungumza kwenye benchi pale na mwamuzi, nani mwenye ruhusa ya kupeleka malalamiko kwenye benchi pale. Kuna watu wengi, kuna kocha mkuu, kuna kocha msaidizi, wakati mwingine kuna manager wa timu, kuna daktari na mambo mengine ambao wanaruhusiwa kukaa katika benchi. Mwenye ruhusa ya kwenda kuzungumza na mwamuzi ama kupeleka malalamiko chochote kile ni nani? Mzee Mkomo.
Mkubwa wa wale pale ni kocha. Yeye ndio mkubwa katika ile sehemu yote. Ndio maana kama mchezaji, kama kumetokea mzozo kwenye benchi ile pale, sheria zinasema hivi, kumetokea yani jambo la utovu wa nidhamu, wewe unamlenga coach, tunamuonesha kadi au unaenda kumpa warning kwenye benchi yako kuna matatizo, yeye ndo anamiliki wale wenzake.
Tuko vizuri hapo? Sawa, tutoke tuangalie.
Ila jingine la msingi sana, wale washabiki wetu ambapo mpira unaenda na washabiki.
Ndio
Washabiki wanaweza wakaleta maasi wakiona benchi la ufundi lina react kwenye mambo fulani fulani, wataona kumbe tunaonewa, mpaka wale wanaona kama wasipochukuliwa hatua. Maana yake hata washabiki wetu watakuwa wanaona tumeonewa, mpaka wale wame react. Hata ukichukuliwa hatua wakitulia, ndio mchezo unakuwa salama.
unakuwa salama. Tuangalie tukio hili. Hili tukio ni kwa waliofuatilia michuano ya kombe la dunia, ni matukio ya kawaida kuonekana kutokea. Mimi na Kazi tulikuwa hapa kwenye jukwaa tunafanya kipyenga cha World Cup, tukawa mpaka tunajaribu kutoa na mifano hapa. Kazi akanikanyaga kwenye kisigino siku moja mpaka leo kinauma.
Kaka, mpaka leo unalo.
Pananiuma sasa mpaka leo. Hii tukio mwamuzi kapuliza filimbi na anatoa kadi ya manjano. Kazi, kwa nini isiwe kadi nyekundu hii?
Na badala yake inatoka.
Anatoa. Kwa hiyo alionyesha.
Ameonesha. Yani ile
Bwana, mbona kadi zako hazitoki?
Labda sio faulo.
Oya, wamefanya
Pengine sio faulo hii ndio maana kadi hazitoki.
bwana, hazitoki bwana.
Onyesha tu hivyo hivyo upande huo. Ameonesha njano badala ya, kwa nini sio badala ya, kwa nini isiwe red card? Kwa sababu faulo kama hii tumeona yakiamuliwa katika uamuzi kama huo. Ama mimi mwanafunzi wenu naenda mbele sana.
Umesahau au nikukumbushe?
Twende kazi.
Ipo hivi, nadhani unakumbuka tulikuwa tunasema kwamba sehemu ambayo mpira upo lazima tuangalie nguvu iliyotumika ya mguu ulipoenda kwenye hiyo foul. Ni foul ambayo Ali Jaber alikusudia kuicheza, lakini kilichomwokoa asionyeshe red card ni kitu kimoja tu, kwamba there was no excessive force, haikutumika nguvu ya ziada kama sawa, eh?
Ni hivyo tu.
Ni hilo tu.
Mawazo tofauti.
Amemkanyaga, this is a reckless challenge, no doubt.
Mawazo tofauti, Yusuf?
Mimi sina wazo tofauti. Kama alivyosema Osman kwamba akutumia nguvu za ziada. Kama angetumia nguvu za ziada alikuwa anakwenda nje na red card. Hata ukiangalia distance aliyokuwepo mwamuzi, yani alikuwepo yuko karibu sana. Yuko karibu sana ukiangalia kama taka sikosei itakuwa kama hatua 2 au 3.
Yuko pale pale.
Yuko pale pale na kaiona vizuri.
Mimi kwa kuongezea pia eneo ambalo kamkanyagia ni eneo ambalo tunasema sehemu hapa si hatari zaidi kama juu yake.
Kule kwenye kisigino sio hatari zaidi.
Kama hapa juu. Yeye mkanyaga mguu chini, angekanyaga juu yake kwa juu hapa, hii ni hatari sana.
Ile mzee Mkoma, huko nyuma kuna mshipa. Kuna huu mshipa mdogo.
Huko chini kwenye hiki kidude hiki. Huko ndo unasema hakuna hatari yoyote.
Ule mguu si ulikanyaga kwenye hii nani?
Kwa nyuma lakini.
Yeye kamkanyaga kwenye
Ni kwa nyuma.
Amemkanyaga kwenye kisigino huko nyuma.
kisigino.
Kwenye kisigino.
Hapo.
Ya, sawa.
Unaona hii?
Sawa, nimeona vizuri.
Hapa kwenye kisigino.
Nimeiona vizuri. Nimeona. Haikutumika nguvu kubwa. Ndio maana hata na yellow card imekuwa imestahili.
Hii nguvu iliyotumika huwezi kuvunja mguu.
Hiyo na eneo
Hapana, hizi
Unapita tu.
alomkanyagia simuona, yani kama
ni reckless, lakini sio nguvu kubwa.
Katanga, ukitaka kujua kwamba hakuna nguvu kubwa kihivyo iliyotumika, weke ile original shot.
Sawa. Hii hapa.
Umeona yani alivyofika mgongoni kwake, kama kuna break fulani alishika wakati mguu unaenda pale chini.
Hiyo. Amekuja
Huyo
kama amekuwa na tahadhari kidogo hivi.
Kuna tahadhari fulani hiyo. Kwa hiyo unapoitoa kwenye scenario hii ya original shot ukaileta kwenye slow mo, unaweza ukatengeneza hatari kubwa kwamba lakini ndio maana huwa tunapenda kurefer na original shot, ile uhalisia ya tukio lilipotokea.
Kuna tahadhari fulani. Naam. Uhalisia wa mechi yenyewe ilivyokuwa na msawa. Hapa kwa hiyo kadi ya njano ni mahala pake. Sawa.
Tuko sahihi.
Tutoke hapa. Tuangalie tukio letu jingine. Hili tukio kwa nini sio faulu wakati tukio limetokea na linaonekana? Hii hapa. Hiyo. Hapa kuna matukio mengi kama matatu ama manne hivi. Nataka tuiangalie kwanza yote afu tupitie moja baada ya jingine. Tuko vizuri eh? Au nianzishe mwanzo kabisa?
Twende tu.
Tuendelee. Haya. Watu huku nyuma wanagalagala huku. Aha. Kuna hiyo, watu wanakwenda, watu wanaondoka. Hii inakuja inahukumiwa. Hii inakuja inahukumiwa. Kaleso huyo. Nataka nianzishe mwanzo, tuanze tukio moja baada ya jingine. Hili hapa.
Okay, kakosa mpira. Pause kwanza.
Kuna faulo hapa?
Kwanza hii hapa ya wale hapa nani alipopoteza mpira hapa.
Hapa chini hapa.
Yes.
Hapa.
Hii hapa mwamuzi hakuhukumu kwa sababu mpira umeenda kwa nani?
Hapa. Ameucheza Mudathiri ya?
Yes, mpira umeenda kwa mwenzake.
Kwa ndugu yako.
Kwa mwenzake.
Yes.
Ameacha kama advantage.
Sasa angalia huo mpira anavyoupokea na kugeuka, ndio utajua maana halisi ya advantage ni nini.
Hapa.
Umeona anakogeukia, Anaelekea golini.
Anageukia kwenye lango. Kwenye lango.
Kwa hiyo hapo sasa tunaachia this is an advantage.
Advantage kwamba waende kwa sababu anakwenda kunufaika pengine.
Sio unatazama golini kwako alafu tunakupa advantage.
Sawa, hiyo advantage yenyewe aliyoitoa huyu anayegeuka amekuja akaondolewa hapa.
Yes. Hii ilitakiwa kuwa foul. Defender hajaucheza mpira.
Inatakiwa kuwa foul?
Yeah. That's a foul. It's a foul.
Ngoja tuiangalie kwa umakini. Sio bega tu bega.
Hakuna bega tu bega hapo Katanga.
Hiyo.
There's no bega to bega.
K.
Hiyo ni mgongo tu bega.
Hiyo. Mgongo tu bega.
No, no bega to bega hapo.
Kwa hiyo hii ndio ilikuwa.
Yes. That was supposed to be a foul.
Hii ni foul.
Yeah.
Na naiachia.
Kwa sababu gani hii foul?
Naam.
Aliyemiliki mpira ni mchezaji wa Yanga. Mpira ule umeendaje kwa mchezaji wa Simba? Nini kimetokea mpaka ule mpira ukaenda kwa mchezaji wa Simba? Kaja mchezaji mwingine wa Simba akamsukuma huyo.
Naam.
Wala hakucheza mpira, yeye kamuondoa tu njiani. Ule mpira ukaenda kwa defender wa pili wa Simba, anauchukua mpira, anaondoka nao. Aliyenufaika sasa pale nani?
Haingii kwenye dokso?
Hapana.
Hapana.
Hakuna dokso.
Mbali sana.
Mbali.
Hamna dokso.
Mbali.
Mbali.
Kuna mambo manne pale.
Kwa sababu Huyu ndo mwenye mpira hapa.
Yes.
Huyu.
Yes.
Si ndio?
Tumia namba kaka, nadhani itakuwa bora zaidi.
Analifesi goli.
Njano hiyo hapa, haya.
Huyu ndo mwenye mpira.
Sawa. Ana mmoja anaenda kumkaba.
Wa Simba, Huyu anakaba.
Yes. Alafu yupo yule mwingine ambaye Possibility ya kucheza huo mpira ni mkubwa pia.
huyu huko. Kwa hiyo inatoka katika dokso, si ndio?
Hamna dokso hapo.
Kwanza huyo Rushin ndo yuko mbele kuliko hata huyu Tule.
Huyu.
Huyo yuko mbele. Angalia mstari wa Umeona?
Ndio.
Huyu yuko ndani.
Ameingia mguu wake mmoja.
Huyu ina maana yuko nje.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuwahi mpira kama hivyo.
Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuwahi.
Kwa mwelekeo huu aliokuwa nao.
Kwa mwelekeo huu, alikuwa na uwezo wa kuwahi.
Alikuwa na uwezo wa kuwahi. Sawa. Sasa kama ni hivyo, wakati anamiliki mpira hapa katolewa, faulo yake inakuwa ni adhabu gani?
Direct free kick.
Direct.
Sio penalty.
Sio penalty.
Usitupeleke, hajagusa mstari.
Pale wako nje ya mstari.
Omar Katanga, Okay.
Sio kama nataka.
Kaka wewe mgeni kwangu.
Anajua ni nje, ni nje hapa najua.
Ulipotaka kutupeleka.
Hapa tunakubaliana kwamba ni nje.
Yes.
Si ndio?
Hakuna penalty hapo.
Hapa ni nje.
Yes.
Na mimi ningeitolea nje vile vile. Nisingeweka penalty.
Wala ungetoa nje.
Unaona kama ilivyo hapo. Ukifika hapa, hapa hakuna penalty.
Pause.
Hata ingekuwaje, hata ingemkata kwanja. Bado ilikuwa hakuna penalty kwa sababu yuko nje ya. Haina kadi. Yuko karibu na kwenda kufunga goli?
Hapana.
Hiyo haina kadi.
Haina kadi.
Inge kwa faulo ya kawaida tu.
Sawa. Sasa tukitoka tukio hili kuna lingine linafuata. Kuna faulo hapa?
Hapo tena kuna foul. Kuna holding, aliyekuwa anamiliki mpira ni mchezaji wa Simba. Wa Yanga akawa anamkera fulani.
Hapo kaupokea vizuri.
Anamsumbua, mkono umeenda huo hapo.
Lakini bado anang'ang'ana, akaja akadondoka chini Mudathiri.
Mudathiri amedondoka chini kwa sababu huyo mchezaji wa Simba ameuhold ule mpira. Yaani aliupambania ule mpira na ukabaki kwenye himaya yake. So
kwa hiyo hakuna faulo.
Na inawezekana Arajiga aliamua kutoa advantage kwa sababu Simba wali hiyo.
Rudisha nyuma hapo. Rudisha nyuma.
Hapa.
Hapo hapo hapo.
Nataka
Hapo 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 hapo. Hapo hapo.
umwangalie Yatola.
Mwambie huyo anapoondoka. Mwangalie huyo anapoondoka.
Huyo.
Huyo ndo anaondoka. Mwangalie yao hapo anafanyaje?
Anamfuata.
Anamkimbiza.
Ndio.
Anamkimbiza.
Anamkimbiza ya, anakimbiza mpira, maana anamkimbizi yeye.
Anakimbiza mpira.
Umeona hapo atadondoka chini. Umeona hapo wafanyaje?
Kuna kitu kimefanyika hapa.
Hapo umeona kafanyaje?
Kategewa.
Eh?
Kategewa.
Hapa ametegewa hapa.
Mpaka kiatu kikavuka.
Kiatu kikavukia hapa.
Hapo hapo.
Ya, kategwa.
Umeona?
Kakanyagwa. Si ndio?
Eh.
Sasa kama kakanyagwa hapa na Arajiga haoni kwa sababu tukio liko
Arajiga hawezi
Hawezi kuona kwa
nyuma
kuona.
sababu tukio liko nyuma.
yake.
Hawezi kuona.
Assistant number 2 pale ndio angeiona hii.
Au fourth official au fourth.
Hawezi kuona.
Kuona pale ngumu sana.
Pale kuona ngumu. Yaani hiyo hapo kuonekana kwake hiyo Katanga. Hiyo kuonekana kwake. Labda lingefungwa goli huku. Alafu tena tungerudi katika review.
Hapa Arajiga hana kosa lolote kwa sababu yeye anaangalia mpira unavyokwenda, sio?
Hana kosa lolote. Na yeye yuko mbele kuliko hao. Yeye
Anaangalia mpira unavyokwenda huku nyuma watu mtu kakanyagwa akavuliwa na kiatu chenyewe kabisa.
huku na kiatu chenyewe yeye yuko mbele, angalia. Maana yeye anafuata mpira anaangalia.
Anageuka anamuona mtu yuko chini. Hapo anageuka anamtazama, anasema twende kwanza, tuendelee kwanza na mpira.
Kwa sababu hajui nini kitatokea.
Anageuka tena kutazama, twende tena.
Alafu anayo faida ya FVS. Kwa hiyo anajua acha yes.
Nitaweza nitaitwa kama kuna
Yeah.
Kama kuna shida nitaitwa.
shida nitaitwa. Anaendelea na boli hapa. Anakwenda anafuatilia hapa, anawekwa chini.
Kareso.
Kuna faulu hapa eh? It's obvious kuna faulu.
Obvious.
Hakuna mkwamo mkwamo.
Ila tusijisahau kitu kimoja. Hii ni derby of two giants, the national giants, au sivyo? Hizi heka heka lazima ziwepo hizi.
Ndio makosa ya hizi heka heka.
Lazima ziwepo.
Lakini mechi zote
Isipokuwa hii. Hii hapa tumesema mapema tu, this was supposed to be a foul.
faulu.
Yeah.
Tutoke. Au kuna mawazo tofauti?
Hakuna.
Hamna.
Haya.
Hazijaisha.
Tutoke tuangalie tukio jingine la kadi mbili za manjano zimetoka hapa. Angalia tukio, nimelianzia mwanzo kabisa ili tujiridhishe. Huyo ni Yao. Akadondoka, akanyanyuka, akaendelea. Akajaribu na yeye kunyanyua mpira ikashindikana. Yupo akamweka mtu chini, mwamuzi
Anthony Mligo.
akasimamisha mchezo kuonesha kwamba kuna faulu. Tuko vizuri hapa. Ni faulu halali?
Faulo.
Halali.
Adhabu yake
Kawaida free kick only.
free kick.
Yeah.
Sasa wakati tukio linaendelea, Mligo ametenga mpira. Yao anazingazinga kidogo hapo mbele.
Sio anazingazinga kidogo, kazinga huyo.
Huyo hapo. Anakuja Mligo anamsukuma.
Anamsukuma. Unsporting behavior.
Tabia mbaya hii.
Alichokifanya ya ukwasi, unsporting behavior. Ana block mpira usianzishwe. Ndio maana zilitoka kadi za njano mbili. Mligo umekosea, umemsukuma huyu, sawa. Na wewe ulikuwa hutaki mchezo uanze, kadi ya njano yako hii hapa.
Nimeona hii mechi ilitawaliwa na mawasiliano mengi, waamuzi wakiwa wanazungumza. Kitu ambacho mimi huwa napenda kweli kweli. Hapa Arajiga anaonekana anapokea maelekezo wakati anatoa kadi. Mtazame vizuri hapo.
Labda hiyo kwa kusaidia kwa haraka sana kwa mwamuzi anachezesha na waamuzi wasaidizi.
Ndio.
Na ni sheria. Utachezesha kwa kushauriana na waamuzi wasaidizi. Kwa hiyo zamani ilikuwa hakuna nani, hakuna hizo nani hizi simu wala nini. Sasa hivi iko nyingi kama hivyo ambao wana huyo kadi na huyo kadi, mnaambiana huyo alizuia mpira usichezwe. Na hiyo ni obviously ni yellow card, kuzuia mpira usichezwe.
Kuna mashaka hapa Omari, kuhusu kadi mbili hizi?
Hapo kadi iko sahihi.
Zote mbili.
Huyu alikuwa amekaa mbele ya mpira na huyu kasukuma.
Unatakiwa ukae mbele ya mpira kwa umbali gani?
10 yards.
10 yards. Hizi hazijafika.
Wewe uliyecheza foul unatakiwa kukaa umbali wa 10 yards.
Kwani hapo Katanga unavyoona Yanga si ndio anaongoza?
Ndio.
Hizo si dakika 5 za nyongeza.
Ndio.
Maana ya kwenda kukaa mbele ya mpira maana yake nini?
Mpira usichezwe.
Mpira
Kuchelewesha muda.
Maana yake ni siwachelewesha muda.
Ndio natafsirika hivyo.
Yaani wewe tafsiri yako bado unachelewesha mida. Yaani ndio maana umeenda kuzuia ili mpira usifanyaje? Usianze.
Mjivutevute dakika ziondoke.
Vute dakika tu ziondoke, na hapo dakika 5 inaenda ndio inamalizikia na dakika zilizoongezwa ndio hizo hizo 5. Kwa hiyo maana pale kama akikaa mpaka akibishana sekunde sizishaisha.
Sawa. Tutoke hapa eh? Hakuna maneno maneno hapa.
Naomba nikupe moja hapo hapo.
Hapa hapa. Aya. Twende.
Niliandika kwenye toleo langu Instagram Osman Kazi One kuhusiana na teknolojia tunayoitumia hapa,
VS.
nikaandika toleo jipya. Kuna watu wamenihoji sana, Kazi, kwa nini umeandika toleo jipya?
Toleo jipya.
Hii FVS inaenda kutuletea mabadiliko makubwa sana. Yale makosa ya kibinadamu ambayo tulikuwa tunaona kwa waamuzi sasa hivi,
Yatapungua ama yataisha pengine.
yes, yatapungua. Kuisha hayataisha. Why nasema hayataisha?
Yatapungua kwa kiasi kikubwa.
Kwa sababu Omar, mimi na wewe tunaweza tukaona tukio moja, lakini wewe una uelewa wako na mimi na uelewa wangu.
Na ndio maana hata mimi nawaita nyinyi hapa, mko wengi wengi hapa kutaka kupata maoni tofauti.
Umeona eh?
Shukrani sana Osman Kazi. Tukamilishe na tukio letu moja la mwisho. Hili tukio la kadi ya njano lilikuwa la kwanza kabisa ambalo mwamuzi aliling'amua vizuri tu na alikuwa anaondoka na move, akamkwatua haraka. Dakika hiyo ukiangalia inakwenda ya 7, akaanza na kadi mapema katika mechi ya dabi. Mzee Mkomwa, kutoa kadi mapema kwenye dabi hakuna shida.
Hakuna shida, yategemea kulinda mchezo mapema. Kama ingekuwa makosa kawaida ya nani careless, unaweza ukaacha, lakini ile ni reckless. Umeona bwana, kwa hiyo huwezi kuacha mapema ile, utajenga, utaufanya mchezo ukushinde. Wengi wamecheza kina Osman Kazi hapa, wamechezesha mpira, sisi tumeshuhudia mpira. Mimi mwenyewe nilikuwa kwenye mechi hiyo hizi za Yanga Simba, umeona bwana, nikakaa fourth official, tumeshauriana sana huku nyuma kabla mechi hazijachezwa, vurugu ziko nyingi kwa mpira ukichezwa mtakiwa mwe makini sana, na mkifanikiwa kuchezesha mechi zenu zikaenda salama, mna kama mnaomba dua kabla na baadaye kwa hiyo yule anajaribu kuulinda mchezo.
Nashukuru Mungu.
Na ndio maana kama Kazi alivyosema pale, ile alionyesha kitu, mimi nimetofautiana naye, lakini kumbe ni kweli, nikaikubali kweli kwamba kapeleka kutoka kuchukua nini, ataka kuchukua kwa amechezesha, amejitahidi sana kuchezesha mpira huu, ametumia hekima, sheria na mambo mengine, lakini wakati otherwise mpira ungekuwa mgumu zaidi kwake.
Anajaribu kulinda mchezo. Ndio. Kwamba alinunua ile. Akapata faida. Omari, kuna wakati mwingine tunamuona mfano yule mwamuzi wa Kenya yule Dekens alichezesha mechi ya dabi hii na alikuwa mchoyo kabisa wa kutoa kadi.
Hapa ndio nataka nikwambie kwamba Ahmed Arajiga, yaani kuchezesha unajua kuchezesha dabi kama hizi ukiwa watu wanakupigia pigia sana kelele, kuna sehemu mwenzako akichezesha, Omar Katanga akichezesha, nikimkuta watu wamekaa kimya, yani kuna mambo nataka niachukue kwako ya kujifundisha kwako. Unaona bwana? Kwa hiyo ukimwangalia Arajiga mechi ya jana, yani kuna baadhi ya mambo amejifundisha sana kwa yule jamaa alochezesha ile dabi ya Zanzibar kule pale pale ya fainali. Yaani kuna baadhi ya mambo amejifundisha, angalau mengine kweli yalikuwa faulo kweli. Lakini ukishafika katika mechi yenye tension kama hiyo, watu wanatumia spidi, wanatumia nguvu, wanatumia kila kitu, na maana kuna mida wanatakiwa waache watu wacheze mpira.
Kwa mantiki hiyo, kumbe hata nyinyi mkikaa mnapata mafunzo mawili matatu wakati mnatazama mechi, si ndio maana yake?
Maana yake.
Naanza na nyinyi kwanza. Kwanza nyinyi mnapata, si ndio?
Tunapata.
Kazi unapenda kunizondoa kwa nini lakini?
Na hiyo sasa hivi
Mimi mafunzo naanza kuyapata kwenu nyinyi hapa.
na sasa watakuwa kukabidhi filimbi.
Na mimi najidai, unajua. Naanza kupata mafunzo kwenu nyie, mnanifundisha sana. Kwa hiyo sasa sio mimi peke yangu, wanafaidika na watu wengine ambao wanatutazama.
Bila shaka.
Kwa hiyo kazi ambayo mnaifanya ni kubwa sana, nawashukuru sana kwa sababu kweli.